Magharibi wamekosoa uongozi wa kitaifa wa chama hicho kwa kushughulikia vibaya uchaguzi unaoendelea wa chama. Viongozi hao wamemwomba Rais William Ruto kuchukua usukani huku wakidai kuwa uchaguzi huo umevurugwa na maafisa wa mitandao ambao wameathiri uadilifu wa matokeo.
Kuna statement ya katibu wa chama kusema kwamba election imeahirishwa. Kuna ingine sasa kutoka kwa chairman ya National Election Board, uchaguzi inaendelea. Wote wanaongea kwa niaba ya UDA. So tunasema kwamba mnaleta confusion katika wanachama wa UDA, na kama hamwezi kuongea mambo mpaka mkubaliane, na kama imekuwa ni ngumu kwa heshima ya hii chama, nyinyi watu mtoke, tupate Wakenya wengine ambao watahudumia wanachama kwa njia nzuri. Na tunataka tuambie party leader, Rais wa Kenya hii Mheshimiwa William Ruto, inatakana uchunguze vizuri mambo ambayo inaendelea katika chama ya UDA. Wale ambao umewapatia nafasi kuongoza hii chama katika pale ofisi ya chama, hawa inatakana waangaliwe, wachunguzwe kabisa. Juzi tulikuwa na malalamishi kuhusu wale ambao wanasimamia mambo ya ICT, wale walikuwa wanasimamia mambo ya ICT, kwa sababu hawa they were compromised. Walikuwa wanafanya kazi kwa ushirikiano na wale competitors wetu, hata walisema na details ya candidates.
Mimi nilikuwa katika chama cha Kenya Union Party, lakini ambapo gavana aliyekuwa gavana aliingia katika chama cha UDA na Mheshimiwa Pkosing alikuwa kando kidogo. Na shangaa sasa ako katika ndani ya UDA. Mimi ningependa tu kumwambia sheria inathibitisha rasmi ya kwamba ukitaka kutoka kwa chama kuingia chama kingine lazima uresign. Kwa hivyo mimi ningependa kukuambia resign ndio ukuje ung'ang'ane na kina Team Change. Huwezi ukaingia nyumba ya watu na ukaanza kutupa bakuli, kikombe pale na pale. Lazima ufuate taratibu ya chama.